Chakupewa. Na, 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 na.
Hodi. Oya. Ndugu yangu nalala asubuhi yote hii. Ha? Habari yako bwana?
Salama.
Sasa tumekuja hapa sisi bwana. Kuna vitu ambavyo tumevisikia mtaani hapa. Na isitoshe kwa upande wangu mimi vinaniumiza mpaka nafika stage. Nimeona nije nikufuate wewe kwa sababu wewe ni rafiki yake wa karibu ambao unamshauri kila kitu. Kuhusu mshikaji wetu nani huyo? Jego.
Kafanyaje Jego?
Jego bwana, hii ni miaka 3 mwanangu hana hata mtoto mshikaji wetu.
Umaliza.
Mshauri mshikaji wetu. Huwezi jua. Pengine yeye hajawahi kufanya nini? Hajapata vitu vya kushauriwa na washikaji. Yaani yale maelekezo yale kwamba nafanya hivi na hivi na hivi ili kufanikisha kufika lengo fulani. Na isitoshe huyu ni mshikaji wake. Wewe ushawahi kufanya vitu kama hivyo?
Hivi mmekuja kama redio za mnadani au mmekuja kama kina nani?
Wewe ni rafiki yako wewe. Elewa. Kama rafiki, na maana rafiki umekuwa ni ndugu. Sasa nyie ni ndugu. Lakini mwenzetu tunakuona wewe yani hupo, yani hauna ile hali ya kusema huyu rafiki yangu huyu miaka 3 hii mtoto hawana. Hivi inakuwaje? Au mpe ushauri au mfanye kitu.
Mke wangu,
Hadi mume wangu.
jambo kubwa na nzuri sana. Nahitaji tuendelee kuzunguka kwa waganga wa kienyeji.
Unajua mume wangu, unanichekesha sana. Si unaelewa? Hivi kwa jinsi tulivyozunguka, kwa jinsi tulivyohangaika, mume wangu, leo unaniambia tena umetenga pesa kwa ajili ya kwenda kuhangaika tena kwa mara nyingine?
Mke wangu, nimefikiria tuendelee kuzunguka waganga, na hata hivyo pesa ambayo nimeiandaa sio nyingi. Nimeandaa 1,700,000 kwenye hili. Yaani vyema tusikarabati nyumba, tusiweke vitu vya urembo furniture ndani, lakini kwanza mtoto.
Unachokisema mume wangu uko sahihi. Si unaelewa vizuri? Lakini hatuwezi kuendelea kuhangaika kwa jambo ambalo tayari limeshashindikana. Unaelewa vizuri? Mimi ninachokiomba mume wangu ni kitu hiki kimoja. Tufanye hivi. Hiyo pesa tukarabatie humu ndani. Angalau hata kama wanakuja wageni na sisi tuonekanike ni watu.
Lakini wewe ndugu yetu tunakuona upo tu.
Nyie sio madokta. Wala hamna dawa za asili za kwenda kumtibu mtu. Alafu watu tumelala asubuhi mnakuja mnasumbua sumbua, nikafikiri mmekuja na pointi ya maana. Kama kazi za kufanya hamna, nendeni kwa mzee Mwanganda pale. Anaweka kama mbili. We mbavu kabisa, we mweusi wewe. Na wewe hapo unaweza kukatua. Mkakatue mpate hela kuliko kuzungumza zungumza maneno ambayo hamuelewi. Mnakuja mnatuamsha watu kazi umbea. Hivi nyie ni watoto wa kike? Eh? Eti.
Hamna.
Sasa shida nini?
Sisi tumemfikishia taarifa kwa sababu ni mshikaji wake wa karibu. Yaani fresh ni kama ni ndugu.
Haya. Hivi wewe unaizungumza hapo wewe? Wewe una demu?
Oh. Ujui? Sasa ngoja nikujulishe. Mimi sina demu ila nina mademu. Nina wanawake. Watoto wenyewe wakiniona tu. Jamani we kaka vipi? Kasira jamani. Jamani Kasira. Mewa. Oh, ndio nakwambia afu ukikaa kizembe dada yako mwenyewe ananitaka yule.
Yaani dadangu mimi mtie wembe kwa sura hiyo kama kunguni wa jela. Wewe.
Nisikilize. Mewa. Wananitaka mzako Kasira, wananipenda. Madada wa mbingu nzima hii wanataka kipenzi cha madada. Afu nisikilize nikwambie, sura yangu unavyoiona tofauti. Yani sura yangu kwanza inang'aa, yani ya kupendwa pendwa na madada kama chocolate hivi, yani tuseme yani kama yani ukitazama hivi wenyewe wanavutiwa madada.
Sikia. Naona kama naniimbia wimbo wa taifa. Hem, tatueni tokeni hapa nyumbani.
Sema ndugu yangu ndio hivyo mwelekeze. Ndugu yangu basi isiwe kesi brother.
Eti dada yako atakupiga wembe, atakupiga wembe. Kwa sura hiyo. Luka mstari wa 9. Rafiki yangu.
Mke wangu, hauko sahihi. Haijakaa sawa hiyo.
Hapana.
Inawezekanaje nikawa na furniture ndani, nikajitupia kwenye sofa, nikawa na kitanda kikubwa kizuri ambacho hata sipati usumbufu wa mtoto kunisukuma sukuma, kuning'atang'ata, kunichafua nguo. Inawezekanaje nikawa na furaha hiyo mke wangu?
Sikia nikwambie kitu kimoja mume wangu. Sitoki kwenda popote. Nimechoka.
Mke wangu, nisikize vizuri. Sawa? Mke wangu, mimi nahitaji furaha yako na yangu pia. Kama nyumba itakosa kuwa na furaha, unahisi itadumu kweli? Kudumu kwa nyumba au kudumu kwa ndoa inasababishwa na furaha ya sisi watu wawili.
Kwa sababu ukiwa umeshapanga lako, unataka kila kitu kiwe kimeshatimia. Hasa mimi nakwambia kama mwanamke, wewe si ndio mwenyekiti na mimi si ndio katibu wako? Hiyo pesa mimi naongea kama katibu wa nyumba yetu. Na kama hizo pesa hazina sehemu pa kuzipeleka, kuna watoto yatima mume wangu, tunaweza kuwasaidia. Ila nimechoka, siendi popote. Samahani kwa hilo mume wangu.
Unasemaje? Mke wangu, unasemaje?
Sikuelewi.
Ile nitakwisha haya. Kila pakuchapo ni afadhali ya jana. Haya bwana, sawa.
Hey, wow.
Shemeji, tulia.
Nini lakini mume wangu, mbona anifanyia hivyo lakini eh?
Kwanza mimi sio mume wako. Hiyo kauli tengua.
Bwana usiseme hivyo. Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Mimi tukiwa kule nyumbani, wewe ni shemeji yangu, lakini tukiwa hapa mimi ni mtu na mpenzi wake bwana.
Shemeji,
Hapana. Nimekumisi mwenzio.
sikia. Shemeji, sikia. Uliniambia kwamba itakuwa ni siku moja tu, haitarudia tena. Sasa kivipi unakuja bila taarifa kwa muda uje? Majirani hapa wanavyoona wanatufikiriaje shemeji?
Sasa sikia nikwambie kitu kimoja. Yaani mimi naomba tuingie ndani hapana.
Shemeji, shemeji.
Una kisilani cha kupewa, we mwanamke gani cha kupewa, mbona una
Mimi nikushauri kitu. Unaweza ukazani kwamba tatizo lipo kwako. Kumbe tatizo linaweza likawa kwa nani? Kwa mwenza wako. Fanya kitu kimoja. Kijiji kina wasichana wengi sana. Wengi sana na wengi sana hawajaolewa. Sasa sitarajii blaza ukose amani wakati unaweza ukajaribu tu sehemu yako, huyo mtoto unaweza kumpata. So unielewa? Unaweza ukazani chanzo wewe, kumbe chanzo mke wako hakutaki wewe. Unapambana, unasema ngoja kwanza nani, unakaza, kumbe mwenzako anachomoa. Sasa cha kufanya, mtafuta demu mwingine mdogo dogo, jaribu bahati yako blaza.
Unachokizungumza si kuwa unakosea. Kwa upande wako ni sahihi sana, ila mke wangu nampenda sana.
Hebu tendea ushauri niliyokupa, utakuja kunipa majibu. Na kama umeshindwa kumtafuta mwanamke, niambie mimi. Ni dakika chache sana.
Jagwa, wewe mwanaume wewe. Vipi? Mwanangu una akili kweli? Eti wewe una mambo ya umbea umbea unaenda kuyatangaza huko. Hivi ni kweli? Eh? Cheki ulivyokuwa unadharau. Unaonesha sheri zaidi wewe ni unadharau na wewe ndio umeenda kuyaongea hayo maneno.
Umemaliza?
Nimaliza nilivyoanza nilikwambia. Mbona unakuwa hivyo lakini?
Kwa hiyo unahitaji kuendelea kulalama niondoke au nibaki nikusikize tuyamalize?
Yaani hapa mimi naomba wewe uondoke kwa sababu hata kama ukiendelea kubaki hapa naweza nikakuzuru kwa sababu mimi hapa nipo sasa hivi na hasira.
Nisikie nikwambie kitu mwanamke. Kiufupi ni kwamba umenivua nguo.
Mimi tena.
Umenishusha thamani. Umeona hii jamii iliyoko hapa? Yote ni heshimu na kunithamini. Hivyo basi jichunge sana. Tena chunga akili yako na nafsi yako. Hicho kinywa chako kitakuponza.
Unajua Jegwa wewe hujielewi.
Nasema kabisa mimi eti nina mwanaume. Mwanaume gani wewe? Kwa mara ya kwanza na kushusha vyeo. Jegwa, hujielewi.
Leo imefika hatua unaniita jina langu. Yaani mimi si lolote si chochote kwako wewe. Na ndio maana imefika hatua ya kunidharau na kunivua nguo.
Wewe ndio umenivua mimi nguo, lakini sio mimi nimekuvua wewe. Kwa sababu humu ndani tunazungumza ni hawa wawili. Mimi sijatoa hiyo siri.
Endelea kulalama. Inawezekana itakuwa majibu yako.
Nasema kabisa mimi eti nina mwanaume. Mwanaume gani wewe?
Ila unapaswa kutambua kitu kimoja. Mimi ni mwanaume wako na sina mambo ya kipumbavu kama unafikiria wewe. Ujinga wako usinisababishie mimi kuonekana mjinga mbele za watu. Sio vizuri? Mimi sio mjinga kama wewe, na jamii inayonizunguka inaniheshimu kuliko unavyofikiria. Chunga kinywa chako.
Sikupendi na nakuchukia. Jamani, ni mwanaume gani hili jamani? Najuta. Kwa mwanaume gani uliokuwepo wewe?
Kukicha kikuna njia, chakupewa nyumbani utakitulia. Kila kukicha kikuna njia, chakupewa nyumbani utakitulia. Tulia la la la,